Asante sana mwanafamilia, nilikujuza pale mwanzo wakati nazungumza na meneja Cosmas Leonard kwamba nitazungumza pia na Johnson Mwita ambaye ni afisa masoko wa Maru, na tayari niko naye hapa. Nitazungumza mengi sana kuhusiana na namna ambavyo zao la parachichi limeongezewa thamani, na niko hapa.
Asante sana mtangazaji.
Okay, sawa. Sisi kama Shamba Hub tunataka pia kuisaidia jamii kuelewa vizuri kilimo cha parachichi. Mnaongezaje thamani katika zao la parachichi kwa wakazi wa Rungwe, hususani ambao wanalima zao hili?
Ya, tunaongeza thamani. Zao la parachichi hii ni value chain. Mnyororo wake wa thamani ni mkubwa kwa sababu kuna wakulima ambao wanazalisha kwa ajili ya chakula, kuna ambao tayari wameingia wanazalisha kwa ajili ya kuuza nje, kuna ambao wameingia kwa ajili ya kuuza miche. Kwa hiyo ni mnyororo wa thamani ambao ni mkubwa, ambao kila actor au kila player ana nafasi yake. Kwa mfano, si sababu za kuamua kuboresha uzalishaji wa maparachichi. Kuna sababu nyingi ambazo ushirika wetu umeamua kuboresha tasnia ya maparachichi katika eneo letu. Baadhi ya sababu hizo ni pamoja na kuwa na sauti moja katika utekelezaji wa malengo miongoni mwa wakulima katika kuhakikisha kuwa zao la parachichi ni zao lenye tija, kuepukana na wanunuzi wa maparachichi wanaopanga bei za chini kuliko gharama za uzalishaji na kuwatia hasara wakulima, kukosa uhakika wa kupata pembejeo za kilimo miongoni mwa wakulima, kukosekana kwa uhakika kwa serikali kupata tozo zake kwa kupitia kwa wanunuzi, kukosekana kwa mpango wa uwezo wa kukuza mnyororo wa thamani wa parachichi kupitia wakulima wenyewe, kukosekana kwa taasisi imara ya kusimamia zao la parachichi.
Sasa ninyi mmekuja sasa hivi, mnawasaidiaje sasa wananchi kuhakikisha kwamba soko linapatikana vizuri na wanakuwa na uhakika wa kuuza? Na wewe kama mtaalamu wa masoko, nini unafanya kuhakikisha kwamba soko linapatikana vizuri?
Ya soko kwa sasa hivi sisi kama Uwamaru tumejikita kwenye soko la ndani, lakini nia kuu tunaliangalia pia soko la nje ambalo ndio soko kubwa. Soko la ndani tuna wanunuzi ambao wanatoka ni wa makampuni ya nje, lakini vile vile yamekuja kuwekeza ndani. Tuna kampuni moja inajiita Avo Africa ambao tayari tunafanya nao kazi, wako Makambako, wameweka ofisi zao pale, wana kiwanda, wana process na kuexport. Pia tunafanya kazi na kampuni inajiita Vegipro Tanzania ambao vile vile ni kampuni ambayo asili yake ni Kenya, lakini tayari wanatawi huko na wao pia wananunua, tunawanunulia. Kwa sasa bei tunanunua kwa 1780 ukilinganisha na msimu uliopita wa mwaka jana ambao tulikuwa tunanunua kwa 1600. Kwa hiyo soko linakuwa na Uwamaru imepambana kuhakikisha kuwa inapata wanunuzi ambao wana uwezo na wana vigezo na ambao wanawalipa wakulima kwa muda, wanalipa wakulima kwa muda, na ni wakulima, ni makampuni ambayo yana reputation ya ndani na nje, na ni makampuni ambayo nje na ndani yana masoko makubwa. Kwa hiyo tunafanya kazi na kampuni ya Avo Africa ambayo ni kampuni kutoka Kenya. Actually ni kampuni ya Kenya ina tawi la Tanzania. Pia Vegipro wana kampuni ya Kenya wana tawi la Tanzania. Tunafanya nao kazi na ni wanunuzi wazuri. Wakulima wa Rungwe sasa hivi wana uhakika kabisa wa soko ambao ni soko la uhakika na wanalipwa kwa muda. Tunachuma matunda ndani ya siku 3 tunakuwa wamelipwa. Mkulima anapata pesa taslim 1780 ukilinganisha na mwaka jana mkulima alikuwa anapata 1600. Kwa hiyo Uwamaru kama Uwamaru tumepambana sana kuhakikisha kuwa wakulima wetu wanapata soko zuri na soko la uhakika na soko lenye tija.
Hongereni sana. Wakati unazungumza hapo nazidi kutafakari kwa Tanzania sasa, soko ambalo ni domestic, soko la ndani lipoje kwa sasa hivi? Kuna kijana ambaye sasa hivi anatamani kuingia kwenye zao la parachichi lakini anaogopa, nadhani labda pengine parachichi haliwezi likawa consumed ndani ya Tanzania. Soko la Tanzania likoje?
Aya, kwa sasa hivi soko la ndani ni zuri kwa sababu watu wameanza kupata ufahamu katika umuhimu wa tunda la parachichi. Tunda la parachichi kiujumla ni tunda ambalo limebeba madini yote yanayopatikana kwenye matunda yote unayoyaona yanayozalishwa. Kwa hiyo tunda la parachichi tayari kila mwanafamilia au kila mwanadamu anatakiwa kulitumia kwa siku angalau ale tunda moja. Kwa hiyo soko hilo tu ni soko. Kwa kufahamu tu kuwa ni tiba, ni chakula na ni lishe, hiyo tu tayari ni soko. Ndani soko lipo, watu ukienda masokoni, ukizunguka katika masoko yetu, barabarani utakuta kina mama wameshachukulia ni fursa tayari wanauza parachichi, watu wananunua. Lakini vile vile tuna makampuni hayo ya ndani ambayo tayari yamekuja yamewekeza ndani na yananunua parachichi kwa ajili ya matumizi ya ndani. So soko la ndani liko vizuri, lakini pia masoko ya nje yameanza kupanuka.
Serikali imeingia katikati hapo, imetutafutia, tuna soko la South Africa ambalo limefunguka, soko kubwa, soko zuri. Soko la India limefunguka kupitia wizara yetu ya kilimo, wamepambana, tumepata soko hilo na masoko yanazidi kufunguka. Kwa kijana wa Kitanzania ambaye anatamani kuingia kwenye tasnia ya kilimo, mimi namwalika na namhakikishia kabisa swala la soko sio hoja. Soko lipo, wanunuzi wapo na bei ni nzuri, ni nguvu zake tu.
Tuangalie sasa, kwa sababu kuangalia soko la ndani la nje ni vitu viwili tofauti. Baadaye nikirudi kidogo nitakuuliza kuhusiana na namna ambavyo mnapambana kwenda kwenye soko la nje. Lakini sasa hivi tunaweza tukatazama kidogo kwamba ili tunda la parachichi lifikie kigezo, na wewe ndo afisa masoko, ni vigezo gani vinahitajika? Namna gani mkulima atakiwa litunze zao lake ili liweze kukubalika katika soko?
Ya, asante sana mtangazaji, swali zuri sana. Sisi kama UWAMARU tumejikita kwenye kuboresha mazao la parachichi. UWAMARU tumeajiri kupitia msaada wa USADF, tumeajiri vijana ambao ni wataalamu, tuna agronomist wawili very professional ambao wako kila siku wanatembelea wakulima wetu na wanachama wetu kwa ajili ya kuwafundisha na kuelimisha namna bora ya kuboresha zao la parachichi. Lakini zaidi hapo, wale wataalamu tulio waajiri ambao wamebobea kwenye taaluma ya ubora wapo kwa ajili ya kuboresha pia na miche. UWAMARU tunazalisha miche bora ambayo ni miche yenye tija. Miche hiyo inaandaliwa na wataalamu wetu na inauzwa, tunaiuza pia kwa wanachama na tunauza na kwa wanachama na watu ambao sio wanachama, wakulima ambao sio wanachama. Lengo ni kuwa na tija. Tija ya parachichi inaanzia kwenye mche. Mche bora utakupa uzao mzuri. Ukinunua mche mtaani hutapata mazao. Kwa hiyo UWAMARU, kwa kutambua umuhimu huo, tumeajiri maagronomist ambao ni vijana wazuri kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa na kwenye mnyororo wa ubora wapo katikati hapo, kuanzia kwenye uzalishaji wa miche mpaka kuhudumia matunda shambani, ili tuweze kupata matunda bora ambayo yanakidhi vigezo vya nje na ndani katika matumizi. So tuna timu nzuri ambayo tumewapata kupitia kwenye msaada wa USADF. Tumeajiri agronomist ambao wako vizuri sana kwa ajili ya kutuandalia matunda ambayo ni bora yenye vigezo vya soko la nje.
Tukiachana na hawa wataalamu ambao mnafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba mkulima anakuwa hapati tabu sana wakati anatafuta taarifa zaidi namna ya kutunza mche wake, kuna mbinu nyingine ya ziada mnahakikisha kwamba kabla tunda halijachumwa kule field shambani linakuwa linahakikiwa kwamba hili kweli ni tunda bora, ama mnafanya fanya nini? Ni kwamba labda mnakutana town nayo, labda washachuma mmeletewa hapa, au mnafanyaje tena?
Asante sana mtangazaji, swali zuri sana. UWAMARU kwa kujikita kwenye ubora, tumeweza kuwa na vijana ambao tumewafundisha namna ya kuchuma. Wakifika kwenye shamba la mkulima, wao wanachuma tunda linalohitajika sokoni peke yake. Na hiyo haimaanishi kuwa ambalo halihitajiki muda huo halitachumwa. Hapana, tunakwenda kwa awamu. Awamu ya kwanza tunaenda fresh to market, fresh fruits. Tunachuma tunda zuri na kwenda. Awamu ya pili tunarudi kwenye matunda yale ambayo yatakuwa na makovu makovu, kwa masharti ya wanunuzi wetu tulioingia nao, tunachuma matunda yale kwa ajili ya matumizi mengine kama mafuta. Kama unavyojua parachichi, zao la parachichi lina mazao, lina products nyingi. Kuna mkate, kuna keki, kuna guacamole, salad, kuna mafuta, kuna cream. Kwa awamu ya pili, kwa mikataba tulioingia na wanunuzi wetu, wanapita kuchuma matunda ambayo yanakwenda kutengeneza products kama hizo nilizotaja, mafuta na products zingine. Ila kwa sasa hivi tumejikita kwenye kununua matunda ya kupeleka kwenye masoko ya nje, fresh fruits. Ila kwa baadaye tunapita kwenye mashamba wakulima, tunachuma yale matunda ambayo yaliachwa yana kovu ama yalipata kuathirika kidogo kwenye na upepo, tunayaacha kwa ajili ya product ya pili ambayo itakuwa ni mafuta. Na tutakwenda kwenye awamu nyingine ya mwisho ambayo yale matunda yale yanatumika pia kwenda kutengeneza vipodozi na vitu vingine. So swala la masoko sio tatizo, na swala la ubora hilo tumelizingatia, na mkulima tunamhakikishia kabisa kuwa sisi kama UWAMARU pamoja na wadau wetu ambao ni wanunuzi tumejikita sana kuhakikisha kuwa kwa awamu hii ya kwanza tunanunua matunda ambayo ni bora, alafu tutarudi kwenye awamu ya pili na awamu ya tatu.
Asante. Mwanafamilia wa Shamba Hub unayemsikiliza anaitwa Johnson Mwita, yeye ni afisa masoko hapa na tumezungumza vitu vingi sana. Johnson bwana, umezungumza kuhusiana na soko la ndani na umeniambia namna ambavyo mnafanya vizuri ndani ya soko la ndani, lakini nataka kujua kitu gani kinakwamisha ninyi kutoka kimataifa?
Asante sana mtangazaji, swali zuri sana. Kama nilivyoanza kueleza mwanzoni kuwa mnyororo wa thamani, zao la parachichi lina value chain kubwa sana kwenye mnyororo wa thamani wa zao la parachichi. Sisi tunatamani kwenda kwenye export, lakini tunakwamishwa na miundombinu. Kama Wamaru bado hatujaweza kuwa na pack house na cold room ambavyo ni infrastructure za kutusaidia sisi kuweza kuchuma matunda, kuyachambua na kuyapack kwa ajili ya kupeleka kwenye soko la nje. Kwa sasa hivi tunachuma matunda, tunawauzia hao traders, hao wanunuzi ambao wanapeleka nje. Lakini kwa baadaye lengo la Wamaru ni sisi tufike hatua tuwe na miundombinu. Tukishakuwa na cold room yetu, tukawa na pack house yetu, tutafikia hatua ya kuchuma matunda, tunayaandaa, alafu tutapeleka kwenye masoko ya nje. Nje tija ipo kwa sababu masoko ni mengi. Kuna masoko Ufaransa, kuna masoko Marekani, kuna masoko Uingereza, kuna masoko Uholanzi, masoko South Africa. Masoko ni mengi na uhitaji wa zao hili ni mkubwa duniani. Globally ni uhitaji ni mkubwa sana, lakini tumebanwa kutokana na kutokuwa na infrastructure, miundombinu ya kutupelekea sisi kuweza kuandaa hayo matunda ili tuweze kuyapeleka kwenye masoko hayo ya nje. Kwa mfano, hiyo cold room ninayozungumzia ni ya muhimu sana, pack house ni muhimu sana, packing materials ni muhimu sana. Vyote hivyo vinahitajika ili kuweza kuandaa matunda kwa ajili ya masoko ya nje ambavyo mpaka kwa sasa hivi hatujapata, lakini kupitia wadau wetu, tulikuwa na kwenye mazungumzo na wadau wetu Rikoto, tunazungumza nao, tuna wadau wetu wakina SDF au tunazungumza nao kwa ajili ya kupata hizo financing ili tupate hiyo fedha kwa ajili ya kuandaa hiyo miundombinu. Tukishapata hiyo miundombinu, hakika tutakuwa na soko bora sana na tutakuwa tunavuna matunda yetu na tutakuwa na nembo ya kwetu ya Wamaru na tutakuwa na soko ya kwetu, masoko ya kwetu nje. Tutakuwa tuna brand tunapeleka nje moja kwa
Johnson Mwita, hongereni sana kama Wamaru, mnafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba wakulima wa parachichi nyanda za juu kusini hususan Rungwe wanapiga hatua. Msikilizaji, ni hali fulani hivi mvua inaendelea kwa halmashauri ya Rungwe kama kawaida yake, lakini hii sikutoe katika mchezo, lakini bado niko na afisa masoko Johnson Mwita akitupa taarifa kuhusiana na masoko ya parachichi. Kwa wewe kijana ambao unatufuatilia kupitia Shamba Hub Tanzania Instagram tunasomeka hivyo, lakini Access FM 101.9 tunafanya vizuri kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa zote zinazohusiana na kilimo cha mboga mboga na matunda. Tuangalie sapoti ya serikali. Serikali inawasaidieje? Inawasapoti vipi kuhakikisha kwamba mnasogea kwenye masoko mengine makubwa?
Asante sana mtangazaji, swali zuri sana. Tunaishukuru serikali yetu ya Mama Samia kwa kweli, rais wetu Mama Samia kupitia waziri wetu ndugu Hussein Bashe, kwa kweli amepambana sana na tasnia hii, na pamoja na wadau wetu katika mnyororo huu, wadau wetu hapo TAHA wamepambana sana, ambao wao katika kila mwaka wanashiriki katika uandaji wa bajeti. Kwa mfano kwa bajeti ya mwaka huu ambao tunaitekeleza sasa hivi, bajeti hiyo kupitia TAHA serikali iliweza kutoa msamaha wa value added tax VAT kwenye facilities za cold rooms. Lakini sio hivyo tu, serikali imeweza pia kuondoa kitu tunaita, imeabolish kitu kinaitwa fire inspection, imeondoa hiyo fire inspection, imeondolewa kabisa. Lakini vile vile kuna kitu kinaitwa radioactivity analysis, hiyo ni certificate wameabolish kabisa, haipo. Alafu vile vile wameondoa kuna kitu tunaita remission, grant duty remission kutoka asilimia 25 hadi asilimia 10. Hiyo ni jitihada kwa ajili ya paper products, kwa ajili ya packaging material. Serikali imesaidia. Sio hiyo tu, serikali imeanzisha kitu kinaitwa One Electronic Single Window ambayo wa investors wetu au wawekezaji wanaweza kupata vibali, wanaweza kupata maleseni kwa ku electronically bila kwenda physically kwenye ofisi hiyo, kuondoa hiyo bureaucracy na urasimu. Kwa serikali imepambana sana. Vile vile haijaishia hapo, kupitia Wizara ya Kilimo kiongozwa na Mheshimiwa Waziri Bashe, ndugu Bashe, Hussein Bashe, Tumeweza kupata soko la South Africa ambao ni soko kubwa sana na ni soko la jirani. Pia tumepata soko la India ambalo ni soko kubwa. Tunapozungumza ni kubwa, unaangalia population ya nchi. India na population ya almost 1.2 billion people. Kwa hiyo tayari ni soko, na serikali bado inaendelea kulitafuta soko la China ambalo pia na lenyewe kwa population ya China ni kubwa. Kwa hiyo mimi niwaambie tu ndugu zangu wa Tanzania na vijana kuwa hii ni fursa kubwa sana. Masoko yanafunguka, serikali ipo na sisi, serikali inatusaidia, na serikali yetu ya halmashauri ya Rungwe tuko nao pamoja katika kuhakikisha kuwa tunapanga bei na wadau wanunuzi na kuhakikisha kuwa pia zao hili la parachichi linaendelea kuwepo.
Asante sana Mwita. Pale mwanzoni kidogo nilikuuliza kwamba tutazungumza kidogo kuhusiana na masuala ya sera. Kuna sera yoyote ambayo pengine imewekwa kusimamia utekelezaji wa zao la parachichi kwamba usonge mbele?
Yes, serikali imetambua kuwa tija ya zao hili ni kuanzia kwenye miche. Imeanzisha rasmi kudhibiti uzalishaji wa miche. Sasa hivi kupitia taasisi ya TOSCI ndio wadhibiti wa kuhakikisha kuwa miche inayozalisha na wao wanaicertify kuwa hii miche inafaa kwa ajili ya kuzalisha. Tunataka kuwa na kizazi ambacho ni endelevu ili tusije tukacontaminate hii variety ya Hass. Kwa hiyo lazima serikali imeamua na imeona kuwa kuna haja ya kuboresha miche na kwenda na kuhakikisha kuwa miche inayozalishwa ina tija na ndio miche inayotakiwa katika kwenye soko la sasa hivi. Kwa serikali ipo na sisi na serikali tunakwenda nayo sambamba, na kila siku tunaainisha changamoto, tunakaa chini, tunashauriana, tunaona pa kurekebisha ni wapi, inarekebisha, tunaenda. Serikali yetu ni sikifu na serikali yetu ipo tayari na serikali yetu imeiona kabisa hili zao kuwa ni zao la biashara. Zao hili kwa sasa hivi ni zao la mkakati. Yes.
John, pengine wakati tunaelekea mwishoni mwishoni, labda tuambie sasa hivi wewe ni mtu unadili na masoko, ni mbegu gani ya parachichi ambayo sasa hivi inauzika sana sana, yani kwamba hata mkulima akidili nayo hana wasiwasi kwamba ataanza kuambia bwana hii kwa nini umelima hii kwa Amini Rungwe, ni mbegu gani hii?
Kwa Rungwe sasa hivi na hata Kitija, mbegu ya Hass variety ina soko kubwa sana hata ukilinganisha na bei yake. Ukweli ni kwamba kuna mbegu nyingi, kwa mfano tuna Weso, tuna Fuete, lakini Hass imeonekana ni tunda ambalo lina uhitaji mkubwa ndani na nje, na demand ndio ina create, ndio inatengeneza uhitaji. Demand ya Hass globally ni kubwa sana ukilinganisha na Fuete na Wese na matunda mengine, variety zingine. Kwa sasa hivi Hass variety ina soko kubwa sana ndani na nje. Yes.
Umeniambia parachichi ni zao la mkakati. Tumefanya vipindi kadhaa huko nyuma, kuna watu tumekutana nao wanasema parachichi ni dhahabu ya kijani. Wakati namaliza na wewe, niambie Johnson Mwita, kwa wale ambao wanakusikiliza na ambao ni wakulima pia, kwa nini tumalize kwa kusema parachichi ni dhahabu ya kijani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunaizungumzia parachichi kuwa dhahabu ya kijani tukimaanisha kuwa parachichi kipato chake ni kikubwa sana. Kwa mfano, kwa heka moja imehudumiwa vizuri, hasa miti ya kuanzia miaka 3 mpaka miaka 5, uwezekano wa kupata milioni 3, milioni 4, hiyo ni hakika, ni 100%. Kwa ni dhahabu ya kijani tukimaanisha kuwa tayari imekuwa ni zao lenye tija na lenye pato zuri kwa mkulima. Kwa ukiwekeza kwenye zao la parachichi, uhakika kabisa utapata fedha na utaendesha shughuli zako vizuri, za mahitaji yako ya kila siku utayatimiza na malengo yako utaweza kuyatimiza.
Kwa mtu kuwa tajiri kwa zao la parachichi ni rahisi sana.
Ni rahisi sana.
Kwani parachichi linavunwa kwa mara ngapi kwa mwaka?
Parachichi inavunwa, tuna off season na peak season. Msimu ule tunasema ni off season kwa sababu unakuta matunda sio mengi sana. Kuanzia mwezi wa 10 hadi mwezi wa 12 tunavuna, lakini pia kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 6 tunavuna matunda. Peak season ni kipindi cha mwezi wa kwanza hasa wa pili mpaka mwezi wa 4, unakuta matunda mengi sana yamekomaa na matunda ni mengi sana yanavunwa kwa kipindi hicho. Ila mwezi wa 10 hadi mwezi wa 12 unakuta kuna matunda ila sio mengi sana. Yes, tunaita ni off season. Peak season inaanza mwezi wa pili hadi mwezi wa 4, matunda yanakuwa ni mengi sana mashambani.